Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi Bado Niko Hai. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Halima alikuwa amepania kuweza kutusimulia kile ambacho kilimtokea mara baada ya kukubali kuolewa na Shabani, huku akisema ndo kosa alilolifanya ambalo lilimpelekea mpaka yeye alipojiingiza kwenye maisha mapya kabisa ya kuishi na mfu ndani ya chumba kimoja bila mwenyewe kufahamu. Huku akitupa onyo na kusema, ndugu msikilizaji, nataka ufahamu kuwa duniani kuna mambo mengi ya ajabu sana tena sana. Msione nyumba zimepambwa na vigae na mabati ya msaudhi mkazani kwamba ndani yake kuna furaha ama kuna maisha ya amani kabisa. Akasema tena pia hakuna haja ya kula kiapo ambacho unahisi kwamba utakuja kukivunja. Ni bora tu usiahidi moyo wa mtu mkweli, maana yeye ataishi kukumbuka ahadi yako maishani mwake mote. Unataka kujua baada ya mimi kukubali kuolewa na Shabani ilikuwaje? Okay, sawa. Ngoja basi nikupe story na wewe ukawahadithie wenzako na watu wote wafahamu kuwa mimi bado nipo hai. Hiyo story yenyewe yani kwamba kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 4 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Hamidu Magesa, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kama hujaipata sehemu ya kwanza basi ingia YouTube channel Simulizi Mix au download SMX app, kwa sababu ndani ya SMX app sehemu ya kwanza na ya pili ziko free kabisa, lakini YouTube inapatikana sehemu ya kwanza pekee. Lakini kule ndani ya SMX app utaipata mpaka mwisho wa kulipia shilingi 1000 tu. Lakini pia unaweza kutucheki Simulizi Mix kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Ukaipata simulizi sehemu ya kwanza mpaka ya 5 kwa shilingi 1500 tu. Hakika utapata jambo la kujifunza na kuburudika kupitia simulizi nzuri kweli kweli. Bado Niko Hai. Twende pamoja katika sehemu ya 4 ni kujuza kilichoendelea. Mambo sasa ndio hayo. Umeona nyota yako inavyong'aa baada ya mfupa wako kuondoa gundu, na tena baba yako alifanya vizuri kabisa kumuulia mbali, maana angeleta mkosi kabisa kwenye familia yetu yule. Hapo nilishtuka sana kusikia kauli ya mamangu mzazi ikisema kuwa baba alifanya vizuri kumuulia mbali. Ina maana Hasani nyie ndio mlio. Nilishindwa hata kuendeleza swali langu na nilijikuta nikiwa napatwa na hasira ambazo ziliambatana na kilio cha uchungu kweli kweli. Kwa nini mlifanya hivyo mama? Yaani kumtesa kote kule bado haikuwa inatosha jamani, mpaka mkaamua kumtengenezea kifo tena cha maumivu kama kile? Nilishia kulia tu na kushindwa kuamini kile nilichokuwa nakisikia muda mfupi kutoka kwa mamangu mzazi kabisa yani. Sasa Halima mwanangu, unadhani yule Hasani angekupa nini mwanangu zaidi ya kukuharibia tu maisha yako? Maana kila tulipokuwa tunatafuta njia kukaa mbali na wewe ilikuwa inashindikana. Sijui yule mtoto kwa ni mchawi na bibi yake yule, maana ajali nyingi alikuwa anapona na kukwepa. Ila tusamee tu mama, ila sio mbaya pia, maana umeshampata mwanaume anayeendana kabisa na hadhi yako. Yaani kumbe alianza kupenda toka sekondari kijana wa watu, wewe ukaona mkataa kisa tu huyo Hasani wako. Kiukweli maneno ya mama yalikuwa yananiumiza na kunifanya nikumbuke vitu vingi sana. Kumbe hata kipindi kile ambacho Hasani alikuwa anajaribu kunikwepa haikuwa kupenda kwake yeye, ni wazazi wangu ndio walikuwa wanatengeneza mazingira yale. Na hata siku ile nilipoambiwa na Daisha kuwa amemkuta Hasani akiwa na binti nyuma ya nyumba yetu, kumbe ni Aisha alikuwa amemwambia Hasani asimame na yule binti, yeye akiwa anakuja kuniita mimi. Na mimi nikaamini kuwa ni kweli Hasani hanipendi kabisa kiasi cha kutotaka kuonana naye tena mpaka kifo chake kilipomkuta. Da, yani kumbe yote haya yalifanywa na ndugu zangu mimi. Da. Nilikuwa nalia tu bila kupata uamuzi sahihi wa kufanya, na ukizingatia tayari nilikuwa nimesharidhia kuolewa na Shaban na mpaka tarehe ya harusi ilikuwa imeshakaribia. Siku zilisogea na kufika harusi yangu huku nikiwa nafundwa na kufunzwa mafunzo ya kuwa mke. Mapambo na michoro ya aina mbalimbali yaliupamba mwili wangu, hasa maeneo yaliyokuwa yanaonekana kwa haraka kama mikononi na miguuni. Nakumbuka ilibaki siku moja tu harusi yangu ifanyike. Yaani leo ndo siku ya mziki kukesha, maana kesho ndo ilikuwa siku ya watu kula ubwabwa. Kiu ya wazazi wangu ilikuwa ni kuona naolewa kwenye familia ya kitajiri siku zote, na sasa ilikuwa inakwenda kutimia kwa mawazo ya kila mwanafamilia ambaye alikuwa ameshawasili nyumbani pale. Na muda huu akina mama walikuwa nje tu wakipembua mchele na kumenya vitunguu, huku mziki mkubwa uliosikika na kupazwa kwa vipaza sauti vilivyokuwa vimefungwa juu ya mikonge.
Na kuangazwa mashariki na magharibi vilizidi kualika watu na kuchangamsha mtaa ambao karibia wote ulikuwa umeshafahamu kuwa leo ndio harusi yangu. Na muda huo mimi nilikuwa chumbani kwangu tu nimetulia nikiwaza hili na lile kuhusu hiyo kesho, maana hata mambo ya Hassan nilikuwa nimeshaanza kuyasahau kabisa. Na nifikiria jinsi nitakavyopanda ndege, maana na baada ya harusi ilibidi tuondoke, na tiketi za ndege zilikuwa zimeshakatwa na Shabani ambaye ndio alikuwa anatarajia kunioa. Hapo nilishtuka baada ya kusikia purukushani kutokea nje, na muda huo muziki ulikuwa usikiki tena. Ilibidi nimuulize mama mshauri ambaye alikuwa anaingia chumbani mwangu kwa haraka kweli kweli. Mama, vipi, kuna kitu gani huko nje mbona? Niliuliza vile huku nikiwa najaribu kunyanyuka kutoka kitandani kwangu kwa ajili ya kutoka nje. Hapana Halima, weka tu hapo hapo, hakuna kitu kibaya chote huko nje. Ni nini mama? Mbona wasiwasi kabisa usoni na nauona kabisa, kwani kuna nini huko? Niliuliza vile, na muda huo nilimuona mamangu akiwa anaingia chumbani mwangu huku akiwa na nyuso za unyonge iliyokuwa inakaribiana na kulia hivi, yani machozi yalikuwa na mlengalenga. Mama, kwani kuna jambo gani huko nje jamani? Mbona mnanitisha lakini? Niliuliza vile huku nikiwa najaribu kujiweka sawa huku nikiwa serious hivi. Mama Abedi, kwani umeshindwa kumueleza? Aliuliza vile mama ambaye alikuwa anajikaza hivi kuongea. Nimeshindwa, mwambie tu wewe mwenyewe maana. Hata kabla hajasema vile nilianza kumuona mama akiwa anadondokwa na chozi moja la jicho la kushoto huku la kulia likiwa linafifia hivi. Halima mwanangu, Shabani, alizungumza vile mama na kuishia kuangua kilio cha uchungu hivi, maana mama alitokea kumfurahia sana Shabani kuliko hata Benadi. Maana Shabani alikuwa ameshabadili maisha ya nyumbani kabisa, na hata ujenzi wa ghorofa ulikuwa umeshaanza kwenye kile kiwanja cha kina Hassan ambacho wazazi wangu walikuwa wameshajibirikisha na kukifanya cha kwao kabisa. Shabani amekuwaje mama? Mbona sikuelewi sasa? Niliuliza vile kwa sauti iliyokuwa inaanza kukosa nguvu na huzuni iliyokuwa imeshaanza kunishika, huku nikiwaza mambo mengi ikiwemo kuondoka peke yake na kuniacha kama sio ugaili kunioa kabisa. Amekutwa na mafundi nyumbani, amejinyonga. Hapo nilijihisi kama kitu kinazunguka kichwani mwangu na kupatwa na kizunguzungu ambacho kilinipelekea kupoteza fahamu kabisa. Siku ya tano ndo siku ambayo nilirejewa na fahamu na kujikuta nikiwa hospitali nikiwa nimetundikiwa dripo la maji mkononi mwangu katika mkono wa kushoto, huku baba na mama na watu wengine wakiwa wamenizunguka pale kitandani. Umeamka mama? Ilikuwa ni sauti ya baba ikiniuliza vile, na mimi niliitikia kwa kichwa tu ishara ya kukubali. Mama, kwani nimefikaje hapa na kwa nini mmekuwa wanyonge hivyo? Niliuliza vile huku nikiwa najaribu kunyanyuka ambako nilifanikiwa kukaa kwa msaada wa kushikiliwa na baba. Mwanangu, Jasiri tayari kashaumaliza mwili na tumeshamzika. Sasa ni siku ya tatu kashamaliza kaburini na tumebaki kurudi kwenye hali yetu ile ile tu mama. Alizungumza vile mama kwa sauti ya unyonge kweli kweli. Mama, kwani bado mnamkumbuka tu Hasani? Si alisha? Nilikuwa najaribu kuzungumza vile na hapo nilishuhudia nyuso za ndugu zangu zikibadilika kutoka kwenye huzuni na kuingia kwenye hasira. Hamisi yupi huyo mpuzi ndo amesababisha mikosi yote hii? Ona sasa. Yaani hadi muda huu umekuwa mtu wa mikosi mikosi. Wenzio wanaolewa, wewe wanaume wako wanafariki tu. Na sasa hivi ungekuwa kwako umetulia na mume wako huko Marekani, hata sisi tungeliweza kuwa tunakuja tu kukutembelea. Yaani afu bado unamkumbuka tu huyo mfu, eh? Kwanza kwa nini umeropoka hivyo? Haujui kuwa tunamchukia sana huyo mtu? Alizungumza vile mama, na hapo sio baba, sio dada wala sio mdogo wangu Nasma walionekana kupendezwa na maneno ya mama yaliyokuwa yanatoka kwa njia ya kufoka kama sio kunichamba kabisa. Marekani? Niliguna vile huku nikibaki kumtizama mama ambaye alikuwa amekunja sura yake barabara, unaweza ukahisi amemeza mbilimbi bila kupenda mwenyewe. Mama, mimi bado sijaelewa, maana nimeuliza tu swali ni nani huyo mliyemzika ambaye ulikuwa unamuongelea hapo awali? Ina maana umeshamsahau Shabani wewe? Alidakia vile dada Aisha kwa sauti ya kushushua, na hapo ndipo nilipokumbuka kuwa ilikuwa inabidi niolewe. Yuko wapi kwani ameahirisha kunioa tena? Nilizungumza vile kwa sauti ya mshangao iliyokuwa haijifahamu hivi. Hebu mwacheni huyo, akili haijatulia bado. Alizungumza vile baba, na hapo alianza kutoka wodini mule na kuniacha nikiwa na waita tu waje wanieleze kuhusu Shabani alipo.
Kiukweli kila muda ulivyokuwa unaendelea ndipo nilipokuwa nazidi kukumbuka baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamenitokea mpaka mimi kuwa pale kitandani. Da, ina maana Shabani naye kafariki jamani. Nilikuwa najiwazia vile baada ya kukumbuka vizuri ile siku ya mwisho niliyokuwa nimezimia. Da, sasa huu ni mkosi gani lakini mimi? Niliendelea kujiwazia tu vile mimi. Siku zilisogea na hatimaye nikaanza kuzoea na kuanza kufuta kumbukumbu za Shabani ambaye nilijikuta nimetokea kumpenda pia. Maisha yaliendelea japo kuna baadhi ya vitu sikuweza kuvizoea, haswa pale watu walivyokuwa wananiita majina ya ajabu ajabu na kuninyoshea vidole kila nilipokuwa napita. Yaani dada mzuri lakini na mkosi kinoma yani. Da. Alafu nasikia kwamba anatembea na babake na ndio maana hawezi kuolewa kabisa yule. Ndivyo maneno ya vijana wa mtaani walivyokuwa wanaongea na kuzidi kunitafsiri kila nilipokuwa napita, na muda mwingine walionekana kunipangia njama hivi na sijui hata walikuwa wanataka nini kutoka kwangu. Nakumbuka siku moja usiku saa 2 hivi nikiwa natoka kazini kwenye saruni ambayo nilifungua kwa pesa nilizokuwa nimepewa na Shaban. Na sasa ndiko nilikuwa nashinda na kurudi nyumbani jioni. Hakukuwa mbali sana na nyumbani, maana ulikuwa ni mtaa ule ule wa Magogoni maduka 7. Jioni ya siku ile nikiwa narudi nyumbani mdogo mdogo, ghafla niliona watu wakiwa wananizunguka huku wakiwa wameshika mapanga. Ukijaribu tu kupiga kelele umeisha. Cha kufanya ongoza ndani ya hilo jengo hilo hapo na usitikisike, chukua mkoba huo. Alizungumza vile yule jamaa ambaye sikuweza kumfahamu sura yake kwa kuwa alikuwa ameziziba kwa vitambaa vilivyokuwa na vitundu machoni na mdomoni. Hapo bila ubishi niliongoza tu kuelekea kule kwenye kile kijumba ambacho wao walikuwa wananielekeza mimi. Jumba hili lilikuwa ndio lile ambalo lilikuwa limeanza kujengwa na kuishia kati, yani baada ya Shabani kufariki. Hapo nikiwa najaribu kutaka kupiga kelele warao nyumbani wanaweza kusikia watoke, nilisikia nikipigwa bapa moja la mgongoni na kuishia kujikunja kunja tu. Kitu tutakachokufanya leo basi utahadithia maishani mwako. Kwanza umetulia mwanetu Shabani alikuwa anatuingia pesa za kutosha yani. Na unalingalinga tu hata salamu hutaki kutoa. Sasa unavua mwenyewe au unataka tukuvue sisi kwa mbaba ya mapanga upauke mara moja? Hapo sikutaka kusubiri tena kuambiwa chochote, maana utamu wa bapa nilokuwa nimetoka kupigwa ulikuwa unaendelea kuniwasha. Nikaona nijaribu kujipapatua na kupiga kelele warau msaada utapatikana, maana nisingeweza kukubali kuingiliwa na wanaume zaidi ya 12 tena nyumbani kwetu kabisa. Hebu mvueni tu. Ndio amri iliyotolewa baada ya kunipiga mabapa mawili na nikanyamaza mwenyewe baada ya kuanza kupiga kelele zile wakati wakiwa wameshanivua nguo ya juu. Na sasa mmoja kati ya wale alikuwa ananisogelea kwa ajili ya kupandisha gauni langu aanze kufanya ujinga wake. Hapo niliona wenzake wakiwa wanaanza kuruka madirishani na kama kuna kitu walikuwa wanakikimbia, na hapo nikapumua kidogo. Nikahisi labda tayari nyumbani walikuwa wameshasikia kelele zangu nilizokuwa nimezipiga. Hapo nilimuona yule jamaa akiwa anaruka dirishani na kuangukia nje, na hapo nikaona nikirushwa blouse yangu ya juu na kaka mmoja ambaye ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Naitwa John David, nipo hapo mtaa wa pili kwenye hoteli ya Visuma, pia ni mgeni hapa Handeni Tanga. Asante sana kakaangu. Mimi naitwa Rema Bakari, naishi hapa hapa kwenye hiyo jumba hapo, ni mzaliwa hapa Handeni. Sasa kwa nini unataka kufanyia unyama tena nyumbani kwenu kabisa, kwani umewakosea nini? Aliuliza vile yule kaka aliyejitambulisha kwa jina la John. Hata sifahamu chochote kile, ila wanadai kwamba sijui na dharau eti siwasalimii, ni hivyo tu yani. Nilizungumza vile na muda huo tayari nilikuwa nimeshaanza kugonga geti la nyumbani kwetu. Da, kweli vijana wa bana. Haya, sasa mimi naona nikuache tu, ila nimeshapafahamu kwenu. Nikipata nafasi nitakuja kusalimia. Ila jichunge sana maana wanaweza wakaje tena kukutafuta hao. Alizungumza vile yule kaka ambaye ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona, ila sauti yake haikuwa ngeni kabisa masikioni mwangu. Mbona kama nishawahi kusikia sauti kama hii? Ni wapi? Nilikuwa najiuliza vile muda wote nilipokuwa nimefika chumbani kwangu baada ya kuagana naye na mimi kuingia ndani ya geti. Au ni wenge langu tu? Ila amenisaidia kweli yani. Wangenibaka vibaya kabisa wale. Na kesho lazima taarifa zifike kituoni, maana nimemwona Maisha naye alikuwepo pale na ndio atakayewataja wenzake wote. Nilikuwa najiwazia vile kabla ya kupitiwa na usingizi. Siku ya pili yake niliamka kama kawaida na kujiandaa kuelekea kazini kwangu, na nilikuwa natembea tu taratibu mtaani ambako niliona watu wengi waliokuwa wamesimama nje ya vyumba vikundi vikundi hivi.
Na haikuwa nyumba moja, hapana. Zilikuwa nyumba zaidi ya 6 zilizokuwa karibu karibu tu. Na kilichonishangaza ni kuona mpaka defender za mapolisi na waandishi wa habari pia. Hapo ndipo nilipokumbuka kuwa nilipanga nikiamka nitaenda polisi kushitaki kuhusu tukio lilokuwa limetokea jana usiku la kutaka kubakwa na vijana wa mtaani zaidi ya 10. Nikawa najaribu kusogea karibu kwa ajili ya kutaka kufahamu ni nini kilichokuwa kinawafanya watu wasimame vikundi vikundi. Hapo niliona vijana kama wanne waliokuwa wamekaa kikundi kimoja wakinigeukia na kuambiana kitu hivi, kisha waliondoka na kila mtu kivyake, huku wakiwa wanaambia na watu wengine jambo fulani hivi ambalo hilo liliwafanya wanigeukie mimi. Ina maana naonekanaje au sijavaa kiheshima kiasi cha watu kunitazama kiasi hicho? Nilikuwa najiuliza huku nikiwa najipenyeza kati kati ya watu na kusimama moja kati ya kikundi cha wamama fulani hivi. Ile nikiwa nafika tu nilimuona mwanamke mmoja akiwa anafika kwenye kile kikundi na kuanza kuongea kwa kuhemea juju. Jamani, kumbe ni wakina Chebe na wenzake walikuwa wanajaribu jana kutaka kumbaka yule binti ambaye wapenzi wake walikuwa wanajinyonga tu, na ndicho kilichowakuta. Na hapo mwingine alidakia, wacha wafe tu, kumbe ni upuzi wa tamaa zao. Na huku anafahamu kabisa historia ya Rima kuwa yeye huwa anafanya mapenzi na babake tu, hivyo hiyo rana huwa inasababisha yote hayo. Haya, mtaa sasa utabaki na mabinti tu, yani vijana 12 jamani. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya kikundi kile ambacho kilitawanyika baada ya kugundua kuwa mimi naye nilikuwa niko pale pale na kile walichokuwa nakiongea nilikuwa nakisikia kabisa. Hapo ndipo nilijua kwa nini hata ninapopitaga mtaani watu wananinyoshea vidole na kunitolea macho ya mshangao ya wazi wazi. Na pia niliweza kugundua sababu ya kukusanyika pale ilikuwa ni kwa kujinyonga kwa wale waliotaka kunibaka jana usiku. Na hapo nikabaki na swali moja kichwani. Ni nani aliyewaambia kuwa walikuwa wanataka kunibaka? Au ni yule mkaka yule aliyenisaidia jana? Nilijiuliza vile huku nikiwa nimeishiwa hata nguvu ya kuendelea kwenda kazini na kujikuta nikiwa narudi tu nyumbani. Sasa kwani anawafahamu watu wa mtaa huu na alisema kwamba yeye ni mgeni? Nilikuwa najiwazia vile tu na mawazo yalikuwa ni mengi zaidi na kukosa amani kabisa. Kiukweli maisha yangu ya pale mtaani yalininyima amani, maana hata baba na mama walikuwa wameshaanza kuniona nilipokuwa napungua mwili wangu, na hawakuwa wanaweza kabisa kuniuliza, maana walikuwa wameshasikia stori nyingi zilizokuwa zinazungumziwa mtaani ambazo nazo ziliwanyima amani pia. Sikuwa na hatua yote ya kuchukua, maana hata nilipokuwa natamani kujiua ili niondokane na maumivu yale niliyokuwa nayapitia, sikuwa naweza kufanikisha. Maana hata pale nilipojaribu kujinyonga niliishia kuachia tu haja kubwa baada ya kusikia uchungu mkali shingoni mwangu. Na cha ajabu ni kwamba mpaka kamba mpya kabisa niliyonunua dukani ikakatika. Inawezekanaje jamani? Nilikuwa najiuliza vile huku nikikoma kabisa kutaka kujaribu mchezo ule, maana niliyasikia maumivu yake na hakuna mtu yoyote aliyekuwa amegundua. Hata nilipojaribu kujiua kwa sumu niliishia tu kuumwa tumbo na mwisho kuwa kawaida tu. Jamani, sasa hii ipoje hii? Mbona sifi? Nilikuwa najiuliza vile na kukosa majibu. Kiukweli nilijaribu mbinu zote kama vile kujichoma na kisu, kujioverdose, lakini hakuna kilichoweza kuniua. Na mwisho wa siku niliamua tu kuondoka nyumbani niende nikaanze maisha yangu sehemu nyingine kabisa isiyokuwa naifahamu. Na ndipo nikahamia Dar es Salaam baada ya kuuza vitu vya saruni yangu na kuchukua pesa zangu zote. Karibu Dar es Salaam Warima. Ilisikika sauti ile kutokea nyuma yangu, sauti ambayo niliwahi kuisikia hapo awali. Na mimi niligeuka kumwona mtu yule aliyelijua jina langu, huku nikiwa nawaza kuwa hata hapa napo ni kazi bure tu, maana nimewakimbia watu wanaonijua na nafika tu stendi naitwa jina langu. Nilikuwa najiwazia vile huku nikiwa nageuka kumtazama mtu yule aliyeniita kwa jina langu, na hapo nilishtuka kidogo. Oh, kaka John, kumbe ni wewe. Yaani umenishtua sana. Vipi, kwani wewe unaishi huku? Ndiyo, naishi huku, maana kule nilichokuwa nakifuatilia kikutiki. Hivyo nikaona tu nigeuze tu. Vipi, mambo yaliendaje? Au kuendelea kusumbua tena wale vijana? Aliniuliza vile John ambaye muda wote nilikuwa najaribu kufananisha sauti yake ni wapi nilipowahi kusikia. Hawakunisumbua tena. Nilijibu tu vile na wala sikutaka kusema kwamba walijinyonga. Na muda huo tulikuwa tumesimama pembeni ya basi nililokuwa nimeshuka. Kwani wewe unafanya kazi humo? Nilimuuliza vile, maana alionekana anafanana na mavazi ya makondakta wengine wa mabasi.
Mimi ni conductor wa magari ya Mwanza Musoma, na hapa tunapeleka gari service, hivyo chukua tu namba yangu hapa utanipigia tuchonge basi. Alizungumza vile John na mimi nikaandika namba zake na kusave John rafiki. Na hapo tuliachana, nitafuta guest ya bei rahisi, nikaweka mabegi yangu huku nikianza kutafuta chumba cha bei nilichokuwa naweza kukimudu. Niliweza kukipata. Kilikuwa ni chumba na sebule ambacho nilihamia na kununua vitu vya ndani kwa pesa zangu nilizokuwa nazo, na nilianzisha biashara ya mboga mboga mbele ya nyumba niliyokuwa nimepanga kwenye kibanda ambacho nilikikuta kilikuwepo, ambacho iko mama mwenye nyumba ndicho alikuwa anakitumia zamani. Siku zilienda na mambo nayo yalienda. Sikutaka kabisa kukutana na mtu yoyote ambaye alikuwa ananifahamu au nilikuwa namfahamu. Maana hata John sikutaka kabisa kumpigia simu kwa sababu nilijua kwamba anaweza kuja kuwaleta ndugu zangu kwangu, maana hata namba nilibadilisha kabisa. Nakumbuka siku moja hivi ilikuwa ni usiku, nilikuwa nimemaliza kazi zangu na nilikuwa naangalia tu tamthilia moja hivi ya Kikorea kwenye TV yangu pale sebuleni. Mara simu yangu ilianza kuita. John rafiki? Niliguna vile kwa mshangao huku nikiwa nafikiria kuhusu jina lile kunipigia simu. Hivi nilimpa na mimi namba yangu au alinipa yeye kwake? Nilikuwa nawaza vile kabla ya kuipokea simu ile. Halo. Nilipokea na hapo tulianza kuongea na story nyingi tulipiga za ucheshi sana ambazo zilidumu takriban nusu saa, na mara baada ya hapo simu ilikatika. Anaongea huyu, alafu mchangamfu. Nilijisemea vile huku nikiwa nagandua CD yangu ambayo nilikuwa nimeipozi baada ya simu yake kuita. Ndugu mfuatiliaji wa simulizi yangu, haya yote ninayokusimulia hayakutokea miaka mingi sana. Ni miaka juzi juzi tu. Hii ya CD za Kikorea na Kihindi kupamba moto na sikufichi nimezikumbuka sana. Maana ndo ilikuwa kitu nilichokuwa nakipenda kufanya baada ya kufunga kibanda changu cha mboga mboga na viungo vyake. Japo muda mwingi nilikuwa napenda kusikiliza stories za Simulizi Mix za kina Felix Mwenda na yule director Wen. Nakumbuka John alizidi kunipigia simu mara kwa mara kiasi cha mpaka mimi kumzoea. Na mimi pia nilikuwa nampigia siku ambazo alikuwa hajanipigia kabisa. Na mazoea yetu yalikuwa ni makubwa mpaka kupelekea kuanzisha mahusiano ambayo hayo mwanzo yalianzia kwenye simu kabla ya kuonana. Na hata tulivyoonana siku ya kwanza tulifanya mapenzi, kitu ambacho mara ya mwisho nilikifanya kwa Hasani kule msituni. Na kila nilipokuwa najaribu kutaka kukifanya na mwanaume mwingine basi alikuwa anatokea mauzauza tu ya ajabu ajabu tu, na baada ya hapo mtu huyo atakutwa amekufa tena kwa kujinyonga kama alivyokuwa amekufa Hasani. Inaonekana kule nyumbani ndio sio sehemu nzuri kule. Maana kama ungelikuwa ni mkosi sasa, mbona John hakuna tatizo lolote ambalo mpaka mimba nimepata? Nilikuwa najiwazia vile, na muda huo tayari John alikuwa ameshahamia pale nyumbani kwangu na tulikuwa tunaishi kama mke na mume. John, kwa nini usiniache niende kujifungulia tu nyumbani kwetu? Maana pia nina siku nyingi sina mawasiliano na familia yangu na sijui hata wanaishije huko. Hapo niliona sura ya John ikiwa imejikunja kwa kumaanisha kile nilichokuwa nimekiongelea hakuwa na kihitaji kabisa kukisikia. Kwa nini pawe kwenu na pasiwe kwetu? Kwani bado mnatudharau tu? Aliniambia vile John kwa sauti ya hasira japo ilikuwa ni ya utulivu. Tunawadharau? Tunawadharau kivipi? Na kwa nini umesema hivyo? Nilimuuliza vile John ambaye sikuweza kuelewa kile alichokuwa anamaanisha kusema vile. Halima, huyo mtoto ni wetu na wewe umeshakuwa mke wangu. Hivyo sahau kuhusu mambo ya kwenu. Kama unataka kwenda kujifungua basi twende kajifungulie kwetu mimi na sio kwenu. Wewe umeona wapi hiyo? Alizungumza vile John kwa sauti ya maramishi na mimi nilikuwa tu mpore, maana nilijikuta nikiwa nampenda sana John kama nilivyokuwa nampenda Hassan, na sikuwa na ujanja wa kupingana na alichokuwa nakisema. Lakini mimi siwezi kwenda kwenu kabla hujafika kwetu. Hivyo ni bora tu tuache nijifungulie hapa hapa, na mimi nitatafuta mfanyakazi wa ndani atanisaidia kazi mbili tatu. Nilizungumza vile na hapo mjadala uliishia hapo, japo hakukuwa na makubaliano mazuri. Siku zilisogea na nakumbuka John alimleta dada wa kazi ambaye alidai kuwa alikuwa ni ndugu yake kutokea kwa Bariadi. Na mdada yule alikuwa anafahamika kwa jina la Winstasia, ambaye tuliishi naye na alikuwa anatusaidia kazi ndogo ndogo pale nyumbani na pia kuuza kibanda. Siku zilisogea huku nikijaribu kufanya mazoezi ya viungo na kwenda kliniki mara kwa mara kumpima mwanangu ambaye alikuwa anacheza na kurusharusha mateke tumboni, kitendo ambacho kila mama mjamzito huwa kinampa matumaini ya hali ya juu sana. Na mimi niliamini kabisa kwamba mwanangu atatoka salama bila kufahamu kuwa John hakuwa ni binadamu kama nilivyokuwa nafikiria, na hata Winistazia hakuwa binti wa miaka 20 bali alikuwa ni bibi kizee wa miaka 90. Ijumaa usiku ndo siku niliyopatwa na uchungu. Winistazia na wapangaji wenzangu waliniwaisha hospitali, maana mume wangu yeye alikuwa na siku 3 hajarudi nyumbani kutokana na kazi zake za magari. Pole sana dada, hii yote ni mipango ya Mungu tu, hivyo kuwa na subira, Mungu atawajalia tu siku nyingine. Kiukweli maneno yale ya nesi yaliniumiza sana, na mawazo yangu ni nitamwambia nini mume wangu ambaye niliamini kwamba asingeweza kufurahia kumkosa mwanae niliyombeba tumboni mwangu kwa miezi 9 eti ametoka amekufa, na inavyoonesha hakuwahi kuwa mzima kabisa. Da, hivi inawezekanaje? Mbona nilikuwa naambiwa mtoto alikuwa anacheza kila nilipokuwa nakuja kupima mimba? Nilikuwa najiuliza tu vile huku nikiwaza jinsi ya kumwambia mume wangu swala lile la kumpoteza mwanetu. Kwani dada, wewe ulishawahi kusababisha kifo cha mtu labda? Aliniuliza vile Winistazia wakati akiwa ananikanda nyumbani baada ya kutoka hospitali. Kwa nini umeniuliza hivyo Weni? Nilimuuliza vile baada ya kuniuliza swali lile lilokuwa limeushitua sana moyo wangu. Hapana, nimeuliza tu dada, maana nasikia kwamba ukizaa mtoto aliyefia tumboni huwa kuna tatizo, huenda ulishawahi kulifanya wewe au wazazi wako. Kiukweli maneno yale ya dada wa kazi yalininyong'onyeza sana, haswa pale nilipokumbuka kauli za mamangu. Mambo si ndo hayo sasa. Umeona nyota yako inavyong'aa baada ya mfupa wako kuondoa gundu, na tena baba yako alifanya vizuri kumuulia mbali, maana angeleta mkosi kabisa kwenye familia yetu yule. Nilikumbuka kauli ile mama yangu siku ile baada ya kuchumbiwa na Shabani na nikamkubalia. Sasa Halima, unadhani kwamba yule Hasani angekupa nini mwanangu zaidi ya kukuharibia tu maisha yako? Maana kila tulipokuwa tunatafuta njia ya kukaa mbali na wewe ilikuwa inashindikana. Na sijui mtoto alikuwa ni mchawi na yule bibi yake yule, maana ajali nyingi alikuwa anapona na kukwepa. Kiukweli nilijikuta tu nikiwa naishia kulia tu baada ya kukumbuka kauli zile, baada ya kuulizwa swali na dada wa kazi. Lakini unaweza kuomba msamaha, maana nafasi bado unayo. Usilie. Ongea tu na John vizuri, mimi naweka kwamba atakusaidia kabla mambo hayajawa magumu kwako. Alizungumza vile yule mdada wa kazi ambaye hakukaa sana baada ya mambo yake kuisha. Aliondoka na kuniacha na mume wangu ambaye alinishangaza baada ya kumpa taarifa za kujifungua mtoto aliyekuwa amefia tumboni. Yeye alicheka tu tofauti na nilivyokuwa nafikiria mimi. Sasa John, ina maana wewe hukutaka kuwa na mtoto au mbona sana unacheka hivyo? Niliuliza vile huku nikiwa na mshangao mkubwa kumwona mume wangu akiwa anacheka kicheko kirefu kisichokuwa na mwisho na kunifanya mpaka niogope na kumtikisa. Halima bana. Kwa hiyo umezaa mfu na wewe? Aliuliza vile John kwa sauti hiyo iliyokuwa inamalizikia na kucheka hivi. Mfu? Si umesema kwamba umezaa mtoto aliyefia tumboni? Alizungumza vile John kwa sauti ya uchangamfu kama vile alikuwa anatania, lakini utani ule kiukweli sikuupenda, maana uliniumiza sana kusikia mwanangu anaitwa mfu, tena aliyenipa ujauzito ni yeye, na tulikuwa tunashirikiana kwa mipango mingi ikiwemo hata jina, japo siku ambayo tulikuwa tunatafuta jina la kumuita mtoto endapo kama atatoka mzima ilinishangaza kidogo. Eti mume wangu, wewe jina gani umepanga kumpa mwanetu? Mimi akiwa kike nitamuita Halima. Nilisema vile na kumwachia swali kama atakuwa kiume tumuite nani? Hasani. Alijibu vile mume wangu kwa sauti ya furaha ambayo hakuwa ameropoka kile alichokuwa amekisema. Hasani? Hasani yupi? Kwani we una ndugu yako anaitwa Hasani? Nilimuuliza vile na hapo John alitabasamu tu. I say, mambo yanazidi kukanyagana. Hii ilikuwa ni sehemu ya 4. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 kujua nini ilikuwa hatima ya yote. Kumbuka hii ni simulizi ambayo Halima anatuambia kilichomfanya yeye kuwepo katika lile pango ambalo inaonekana ni kaburi, ambako yeye alikuwa amepelekwa na Bwana John kwa kwamba ndio ilikuwa nyumbani kwake ili akaweze kujifungua ujauzito wake wa pili. Ili hali ujauzito wake wa kwanza mambo yalikuwa kama ambavyo unaendelea kufuatilia katika simulizi. Simulizi haichoshi kwa sababu ina sehemu 5 tu. Hivyo katika sehemu ya 5 tutakuwa tunahitimisha simulizi nzuri kweli kweli. Bado niko hai. Halima bado anaendelea kutusimulia simulizi ambayo alisema kwamba tukawasimulie wengine na kujua kwamba yeye bado yuko hai. Kwa hiyo inawezekana kwamba anasimulia simulizi akiwa bado yuko kule, na swali ni je, ataweza kutoka? Na inaonekana kule amekutana Hassan na Bibi Ngoko mboga mboga ambaye tayari tunamfahamu kwamba alikuwa ni bibi yake na Hassan. Mambo mazito kweli kweli. Mimi director Owen, mtunzi ni Hamidu Magesa. Unaipata sehemu ya kwanza mpaka ya tano ndani ya SMix app au kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tucheki humo uweze kuipata simulizi mpaka mwisho. Lakini wakati wote usisite kusubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kwa sababu huko ziko simulizi nyingine nyingi nzuri kweli kweli. Na mtunzi huyu Hamidu Magesa ametunga simulizi kali inayokwenda kwa jina la Mhudumu wa Baa Mtata. Icheki YouTube, inapatikana simulizi hiyo na nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu ijayo na ya mwisho, sehemu ya 5. Bado niko hai.